Katikati kabisa ya shamba la miti SAO Hill linalopatikana wilayani Mufindi mkoani Iringa. Na haya ni mashindano ya magari almaarufu kwa jina la SAO HILL MISITU Autocross. Zaidi ya magari 14 ya mashindano yakitoshana nguvu katika maeneo haya.
Vijana wanaingia sasa, inabidi tupumzike. Sasa tukisema tunapumzika hawa, tukipumzika mapema tutawakosa kuangalia.
So far raundi ya pili ndio hivyo imekamilika. Unaionaje njia na mashindano unayonaje?
Bana, siwezi kusema sana, njia ni nzuri mno mno.
Kikubwa tumemaliza salama, lakini cha pili nimekuwa nafasi ya 5 katika washiriki 14, so haba. Na ukiangalia hata gari yangu nimeshiriki na gari ya two wheel ambayo sio halali. Tumeona kuna watu wamekuja na gari za rally hapa. Kwa hiyo kikubwa nasema namshukuru Mungu na ni udereva tu ambao Mungu kanijalia. Kwa hiyo nasema naahidi kwa Watanzania wakazi wa Iringa, kipaji changu nitakiendeleza kuanzia sasa.
Tuko vizuri na tunapambana. Kama section ya kwanza tukuchapa vizuri, hii section ya pili tulivyoichapa vizuri, na naamini 3 na 4 hizo tutazidi kuchapa vizuri zaidi. Na sasa hivi gari ndio tumeifungua vizuri zaidi.
Pengine linaweza kutazama kama zao jipya la utalii katika eneo hili la shamba la miti SAO Hill. Wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa maana ya TFS wanahakikisha mashindano haya yanafanyika kwa usalama kabisa.
Kweli tunajivunia wakala wa huduma za misitu kuendesha mashindano kama haya ambayo leo tunafanya ndani ya shamba la misitu la wakala wa huduma za misitu SAO Hill ambalo liko Mafinga, Iringa. Leo tunaendesha maonyesho mafupi, lakini tunayo matazamio mwakani kuendesha maonyesho yale makubwa marefu, yani mbio ndefu ambazo zinaitwa ni African Championship Rally ambazo zitafanyika hapa hapa SAO Hill.
Tumejiandaa, tuna magari yetu ya zimamoto. Kuna madaktari, kuna manesi, kuna huduma ya kwanza, na kila gari la mashindano ambao naliona hapa lina mtungi wa gesi ndani.
Pamoja nami nipo na mshindi wa kwanza wa mashindano haya. Kitu gani kimefanya ukawa namba moja?
Ni kucontrol muda. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni siri ya navigator hiyo, kwamba ni kucontrol muda, jinsi ya kufika katika kona baada ya kona. Kuna eneo moja wanaita Sambusa. Ile eneo ilikuwa ni gumu kwa wote. Kila aliyokuwa anakuja pale, wewe mwenyewe umetazama, alikuwa anatumia reverse kugeuza na kupita. Lakini tunashukuru Mungu sisi tulikuwa tunapita bila wasiwasi wote.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Doto Kadoshi, niko hapa.
Rais wetu oye! Doto uko vizuri.
Naomba nikuulize swali moja tu. Kama wizara mna mpango gani kuhakikisha eneo hili sasa linakuwa rasmi kwa ajili ya mashindano kama haya na pengine makubwa zaidi? Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo mikakati ya wizara ni pamoja na kubariki masuala kama hayo ya rali kufanyika katika maeneo ya hifadhi ya serikali ya misitu eneo la SAO Hill. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri na tutaweza kuendelea kuliratibu ili liwe linaendelea kufanyika mara kwa mara kadiri kamati ya maandalizi itakavyoamua na kupata washiriki wengi, kupata sponsors wengi.
Doto, commitment iliyotolewa na waziri, maana waziri ni chombo, ndio serikali. Yeye kwa ushawishi wake na maelekezo yake kukubali serikali kuingiza mkono moja kwa moja katika utalii wa mbio za magari, sisi inatuinspire, inatupa nguvu zaidi. Na tunachokiangalia sasa, kila mwaka kwenye ratiba ya mashindano ya taifa huwa kila mkoa wanacheza mara hii. Sisi tunakwenda kuomba mara mbili mwakani, na tutaongeza na mashindano ya Afrika tutacheza mara tatu.
Tunaweza tukafanya utalii wa ndani sisi wenyewe, na wakati huo huo tukatangaza misitu yetu, tukatangaza barabara zetu. Barabara ni nzuri, zinaweza kufanya mashindano ya kimataifa.
William, na umri huu huku porini nini tena mzee wangu?
Ndio. Utamu wa racing, mbio za magari. Mimi nimekuwa ni mfuatiliaji wa mbio za magari toka mwaka 74. Toka enzi ya kina Bert Shankland, kina Zul Leptula, kina Coding Engines, kina Grewal wa Arusha na vile vile ile mashindano ya East African Safari.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.